Ni mtu wa kutulizwa, kutulizwa, kutulizwa.
Is a man to be consoled, to be consoled and comforted.
Ni kama mtu wa presha, ni mtu wa kutulizwa mpaka yeye mwenyewe akate shauri, akumbuke dhambi zake, laana zake, hata apatwe na haya, atapona, atakuwa mtu wa kawaida.
It's like a pressured person. Is a person to be comforted until he decides to remember his sins, his curses. For these things to come upon him, he'll be healed.
Ndugu zanguni,
He'll become a very ordinary person, my dear brethren.
mjue kuishi na watu.
We should know how to live with people.
Kwa hivyo Mungu anatuonya upumbavu huwa mtu, na usiwe mwovu kupita kiasi.
Therefore, God is warning us, foolishness kills somebody, and don't be wicked exceedingly.
Ikiwa jana ulifanya, juzi ukafanya, na unaendelea kufanya, onyo kutoka juu, jamani, usiwe mwovu kupita kiasi.
If you did it yesterday, and you did it the other day, and going on doing it, the warning from above, or don't be exceedingly wicked.
Waache wanaopita kiasi, utawasikia.
All those exceeding people, you just hear them.
Usiwe mwovu kupita kiasi.
Don't be exceedingly wicked.
Mungu akikutuma mtolee, usiwe mgumu mpaka ukapita kiasi cha ugumu.
If God sends you, give out for me. Don't be mean to the point of being exceedingly mean.
Unakufa, usiache ziliwe na wengine.
You'll dare leave the money to be eaten by some other people.
Mungu anakuambia nitolee, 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 zaka kamili, sadaka kamili.
What's telling, give out for me. Give it to me. Full tithe, full alms, and become mean.
Unakuwa mgumu hata upite kawaida, huponi, huponi ndugu zangu.
And you pass what is ordinary. You won't be healed. You won't escape either, brother.
Unafika wakati hata usikii sauti ya Mungu.
Will come a time when you won't hear the voice of God anymore.
Hayo dada na ndugu amepita kiasi huo.
Or this brother and sister now have exceeded the limit.
Mungu anakuacha usumbuke huko,
God will leave you, then you'll suffer.
lakini ukipenda, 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 ukihubiriwa dhambi unapenda, ukihubiriwa kubariki kanisa unapenda.
But if you love, if you love, if you love, to preach about sin, you love it. If blessing the church, bless to you, preach to you, you love it.
Mungu atafanya kazi pamoja na nyinyi nyote.
God will surely work together with all of you.